Mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa sauti kubwa sema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana asiye wa kawaida yuko ndani ya mtu wa kawaida na amenifanya si wa kawaida. Woo! Haleluya! Tanzania na Kenya na Waganda wachache walioko hapa. Haleluya! Kwa hiyo tambua ya kwamba unapookoka, keti chini, unapookoka wewe si wa kawaida. Na kuonyesha katika wiki hii, hata kutembea kwako usitembee tu kama mpango wa kawaida, unatembea kama unaenda unakufa kesho. No, hapana, wewe si wa kawaida, tembea kama mtoto wa mfalme. Haleluya! Hata namna unavyochana nywele, usichane nywele kama nungunungu tu zimekaa na ovyo ovyo, kama una mpango wa kufa kesho. No, tokezea vizuri. Mimi napenda wadada wanaotokeza vizuri, wanapendeza kichwani, miguuni na mfukoni, na Yesu anaye moyoni. Muone huyu anakwazika, shauri yako, utaenda jehanamu bure bure. Haleluya! Kwa sababu tunaye Mungu anayemiliki fedha na dhahabu. Tunaye Mungu anayemiliki, maandiko anasema mang'ombe yote kwenye milima yote ni mali ya baba yetu. Ni makosa kuwa masikini wakati baba yako ni tajiri. Hiyo ni kosa la jinai, kifungo chake ni miaka 9 jela. Ni makosa kuwa mnyonge na baba yako anamiliki vitu vya nguvu. Wapendwa, tuliyemwamini si mwenyekiti wa mtaa, tuliyemwamini si mchungaji wa jimbo, tuliyemwamini ni Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, Jehova Mungu anayemiliki vinavyoonekana na visivyoonekana. Huyu ndiye baba yetu, na wiki hii lazima ajulikane Mungu wa kweli ni yupi. Mungu anayejibu kwa moto tunaye hapa. Mungu anayefanya njia mahali pasipo na njia yuko hapa. Mungu anayefanya miujiza ya kupita hesabu yuko hapa. Mungu anayefanya yasiyoonekana yakaonekana yuko hapa. Na hayuko hapa tu, yuko ndani ya moyo wako. Piga piga kifua, sema Yesu yupo moyoni.